Yes, karibu katika YouTube channel yetu ya Bizkiki na utaenda kusikiliza kipindi kipya na ambacho utakuwa na mimi Adama San au 6ixswaggz ndani ya YouTube channel yetu ya Bizkiki. Ni kwamba kipindi hicho kinaitwa Thestoryline ambacho kitakuwa kinasimulia matukio ya zamani yenye kustaajabisha, yenye furaha na ya kusikitisha kupitia ndani ya YouTube channel yetu ya Bizkiki. So leo rasmi Jumatatu naenda kusikiliza Thestoryline ikisimuliwa na 6ixswaggz. Leo ndani ya Bizkiki YouTube channel yetu ni kwamba kupitia Thestoryline unaenda kusikiliza kisa cha ajabu ambacho wengi wetu wa Tanzania hatukifahamu, na pia wadau wa Bizkiki, nadhani leo ndio itakuwa mara yako ya kwanza kusikiliza story hii ambayo inahusu ndege ya Santiago Airlines 513, ndege iliyotua baada ya miaka 15 kupotea na watu wakiwa ni mifupa mitupu. Ndege hiyo ilitokea kisa cha kustaajabisha kama mithili ya Simba kumfunga bao 5 Yanga uwanja wa Taifa. Ni kwamba ilikuwa ni Septemba 4 mwaka 1954 ambapo ndege ya shirika la nchini Brazil, ndege ya shirika hilo la Santiago Airlines 513 iliondoka katika uwanja wa ndege wa Aachen, Ujerumani Mashariki, kuelekea katika jiji la Porto Alegre nchini Brazil kwa kina Ronaldinho Robinho, kwa sababu ilikuwa ni moja ya safari ambayo ilileta misukosuko na watu kupata visa ambavyo havitoisahaulisha dunia yetu ya sasa. Kwamba ndege ya Santiago Airlines 513 ilitakiwa kutumia takriban masaa 18 kutoka nchini Ujerumani na kutua katika uwanja wa ndege wa Porto Alegre nchini Brazil. Ni hatari usikiepo stori hizi ndani ya Thestoryline alafu usimsimulie mwenzio, kwani 6ixswaggz nimekuja kukupa story ambazo hujawahi kuzisikia popote ndani ya YouTube channel yetu ya Bizkiki. Iliwashangaza watu wengi duniani baada ya kutoonekana kwa ndege hiyo ya Santiago Airlines miaka 35. Yani ilishangaza baada ya ndege hiyo kutoonekana miaka 35 ikaja kuonekana baadaye, kwa sababu ndege hiyo ilitakiwa itue ndani ya masaa 18. Sasa kutokana na takriban masaa 24 ya ndege hiyo ya Santiago Airlines kutoonekana, wachunguzi wa shirika la ndege nchini Brazil na serikali ya Brazil kupitia kampuni la ndege la Santiago Airlines 513 lilifanya uchunguzi na kubaini kwamba ndege hiyo haijulikani sehemu yoyote ilipoenda. Na uchunguzi huo ulitolewa taarifa kwa sababu tu ya kuwafuta watu machozi na kuambia kwani ndege hiyo haitaonekana kwa sababu walifanya vitu vya uchunguzi na hawakujua ilielekea wapi. Sasa ndege hiyo ya shirika la ndege nchini Brazil, Santiago Airlines, ilishangaza dunia katika mwaka 1989, ulikuwa ni mwezi wa 10 tarehe 12, ambapo ilirudi kuonekana ikiwa angani na ikiwa imebeba wafanyakazi wanne na abiria wa kawaida 88. Hii ni storyline ndani ya YouTube channel ya Bizkiki. Ni kwamba Inaelezwa kuwa ndege hiyo ilionekana ikizunguka mara baada ya anga kuwa jeusi katika uwanja ule ule ambao ulikuwa unatakiwa itue ndege hiyo ya Porto ya shirika la Santiago Airlines 513 katika eneo la Porto Alegre nchini Brazil. Na baadaye ilivyotua mawasiliano hayakuwepo, kwani watu walishangaa na hawakuona kitu chochote. Na baadaye hiyo ndege ilivyotua, watu walianza kuhadisiana kama stori za goli la Bernard Morrison dhidi ya Simba, vile ambavyo vilielezewa bungeni kwamba watu walisema zaidi ya miaka 35 imepita bila kuiona ndege hiyo, na leo tunaiona tena tena ikiwa imebeba mifupa ya watu waliokufa. Sasa hii utasema ni kama Meddie Kagere, mchezaji wa Simba Sport Club, na wenzake kutong'aa kwenye mechi ya Yanga na Simba katika siku ya tarehe 3, siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 katika uwanja wa Taifa, kwani iliwashangaza watu washabiki wa Simba, kwa nini Meddie Kagere hajang'aa? Sasa ndo kama hii story ya ndege ambayo ilipotea zaidi ya miaka 35 ikaenda kutua katika jiji lile lile la Porto Alegre nchini Brazil. Sasa ndege hiyo ya Santiago Airlines 513 ilikuwa na abiria 88 kama nilivyokutarajia mwanzoni, na wafanyakazi wanne, na wote walibaki mifupa kama vile movie za mazombi. Naposema mazombi, nadhani msikilizaji wa YouTube channel yetu ya Bizkiki unanielewa. Taarifa kutoka serikali ya Brazil zilisema haijawahi kutokea ripoti ya uchunguzi halali na wa kitaaluma, kwani Brazil walisema jambo hili anaolijua ni Mungu pekee, na ndiyo kwa sababu tumemwachia Mungu mpaka hii leo mwaka 1989 ndege imerudi katika uwanja ule ule. Sasa hizi ni stori za kutisha ndani ya Thestoryline ukiwa na mimi @6ixswaggz kwenye YouTube channel yetu ya Bizkiki. Sasa nimejifunza kitu kupitia Brazil na jinsi wataalamu wa ndege walivyosema kwamba taarifa ambazo hatutarajia kuzitoa kwa sababu tulikuwa hatujui ni kipi ambacho kimesababisha ndege hiyo kupotea ndani ya miaka 35 tangu mwaka 1954 Septemba siku ya tarehe 4 na kurudi katika siku ya tarehe 12 Oktoba mwaka 1989. Sasa mtu na watu wa Mungu nadhani mtanielewa. Sasa naomba tu comment neno amen kwenye YouTube channel ya Bizkiki, kwani Mungu ni mwema wakati wote, na wakati wote inabidi kwenye maisha yako mtegemee Mungu, kwani Mungu ndio anayekupa unachokihitaji kwa muda wote, na Mungu hawezi kukunyima chochote kile unachokitaka. Sasa maswali mengi yaliibuka kupitia hiyo ndege ya Santiago Airlines 513, kwani watu wengi walijiuliza ndege hiyo ilipoteaje? Yaani hili swali hata mimi nimeshindwa kulijibu. Nimesoma sana document kwenye vitabu vya watu wa zamani, lakini nimekosa jibu kwa sababu ndege ilipotea zaidi ya miaka 35 imerudi tena. Swali jingine linaloulizwa na watu, ilipotelea wapi? Baada ya kutoka nchini Ujerumani ilipotelea maeneo gani isionekane ndani ya miaka hiyo 35, afu ije itue pale pale Porto Alegre. Porto Alegre, yani ni kama vile jambo la kushangaza. Ni sawasawa wewe leo mdada ambaye umepewa mimba ukatoa, alafu baadaye ukapata mimba ukataka kuzaa ikatoka kwa ghafla, utajifikiriaje kwa nini ulimuua mtoto mara ya kwanza? Ndo kama hili swali ambalo ni gumu kulijibu, ilipoteleaje? Ilipotelea wapi?
Na tukumbuke ndege hii ilipotea miaka 35 na baadaye ikaja kutua kwenye uwanja ule ule wa Porto Alegre. Sasa hichi ni kitu cha kujifunza, kwani kwenye maisha usikate tamaa. Kupitia Thestoryline leo na Yesu utakuwa umejifunza. So ndugu yangu, huu ni msimu mpya wa Thestoryline ukiwa na mimi Adam. Nachokuomba kwenye mwendelezo wa Storyline kwenye YouTube channel yetu ya Bizkiki, ukiwa kama mdau wa Bizkiki, tunakuomba usikiapo hizi story za Thestoryline, so vibaya ukamuita mwenzako mkasikiliza wote, kwani tunakuletea story ambazo ni za ukweli na za uhakika. Pia na wewe kama unataka kujifunza zaidi, unaweza kunifuata mimi kwenye mtandao wangu wa Instagram, natumia jina la 6ixswaggz. Tupeane maarifa na story ambazo za kutisha duniani kama hizi za ndege kupotea miaka 35 then kurudi kuja kutua kwenye ule ule uwanja ambapo watu walikuwa wanasubiria ndugu zao, na ndege iliposhuka watu walikuwa wamefupa. So ni mwendelezo wa Thestoryline utakuwa ni kila siku za Jumatatu na Ijumaa, na pia tunakwambia sisi kama Bizkiki na sisi kama wadau wa Thestoryline tunakwambia Thestoryline, mwendelezo wa maisha ya kale kupitia Bizkiki ni yataendelea kusimuliwa na mimi 6ixswaggz. Asante kwa kunisikiliza. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Bizkiki. Pia usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram. Chao, ulikuwa na mimi Adam, the team leader of Thestoryline ndani ya YouTube channel yetu ya Bizkiki.